Tumaini Magesa, jiandae Mheshimiwa Kanyasu.
Asante Mheshimiwa Spika. Asante Mheshimiwa Spika. Mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lakini nieleze tu kwamba mchango wangu katika sekta hii ya madini tangu nimeingia bungeni ni mchango wangu wa kwanza kwenye sekta hii muhimu kwa taifa letu, na hivyo basi nitauita episode 1. Maana michango yangu yote huwa inakwenda kwa episode. Sasa kwa kuwa huu ni mchango kwa awamu ya kwanza naita episode 1. Mheshimiwa Spika, tunafahamu na nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sijamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli ameinua sana sekta hii muhimu ya madini. Lakini pia nimpongeze kaka yangu Mavunde, young leader, energetic and vibrant. Unafanya vizuri sana, na Waingereza wanasema all starts well ends well. Brother, utamaliza vizuri. Tusikilize, tuko tayari kukusaidia. Tunafahamu sekta yako ni nyeti sana na ni mzigo mkubwa sana kwako. Lakini tulizoea huko nyuma tunasema mzigo mkubwa mpe Mnyamwezi, lakini tunafahamu hata Mgogo unaweza. Na ndio maana Mheshimiwa Rais akakuamini. Kalia vizuri hicho kiti kaka. Kalia vizuri kiasi ya kwamba tekeleza majukumu yako ili uache legacy. Ni kijana wewe mwenzetu, tunafahamu utatuachia historia na sisi wengine tutajifunza huko mbele. Sasa naomba nijielekeze, lakini nisisahau kumpongeza pia katibu wako mkuu Maimbali, katibu mkuu wa wizara. Ni mzalendo, anafanya kazi nzuri, mnashirikiana vizuri. Sasa niende kwenye mchango wangu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninampongeza kwa sababu wote ni mashahidi. Miezi miwili iliyopita tumesikia kazi aliyoifanya. Amefuta leseni zaidi ya leseni 2875 kwa muda mfupi tu. Awamu ya kwanza alifuta leseni 2648 na awamu ya pili 227. Ukijumlisha unapata takwimu ya leseni jumla 2875. Jambo la kumpongeza. Lakini hoja yangu hapa, sijamuona Mavunde ninayemjua mie katika hili. Mavunde ninayemjua mie nikiwa mkurugenzi Dodoma wa jiji, mbunge wangu, sijamuona katika hili. Nataka nikuone. Nafahamu uwezo wako na ujasiri wako. Umechukua hatua kwa kufuta leseni. Kufuta leseni ni hatua moja. Hawa watendaji wa tume wamechukua hatua gani? Hiyo nataka kumuona Mavunde kwenye eneo hili. Kama kuna leseni zinapitishwa, hazina vigezo, alafu mtendaji mkuu wa tume yupo, wasaidizi wake wapo, mimi nadhani kuna kazi ya kufanya bado. Ndio maana nikasema kaka, tutakusaidia. Ningalikuwa mie ningepeleka mapendekezo tayari kwa Mheshimiwa Rais, mtendaji mkuu wa tume afanye.
Taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa mzungumzaji kwamba leseni zinazofutwa na waziri hazifuti kwa sababu watendaji wa tume wamekosea, ila ni kwamba zinafutwa kwa sababu watu walipewa leseni kwa kufuata utaratibu, lakini hawazifanyii kazi.
Mheshimiwa Naibu Spika, sipokei hiyo taarifa. Tunafahamu wanafanya application kwenye mfumo. Mfumo haujiendeshi wenyewe, kuna watu wanao control. Kwa hiyo mtu mpaka kama mfumo unaweza kupokea maombi ambayo incomplete na ukaprocess na mtu akawa granted, nadhani kuna challenge ya mfumo. Kwa hiyo ningependa kusikia Mheshimiwa Waziri unapokwenda kuhitimisha, utuambie Watanzania, je, mfumo huu kuna changamoto ya mfumo au watendaji? Kama watendaji ni muhimu sasa ukachukua hatua stahiki dhidi yao, usiogope. Umezungumza kwa habari ya kuwavutia, na nikwambie kwa dhati, hiyo sekta ni nyeti sana na hatutaki uanguke, yani uharibikiwe. Tunataka kukusaidie ili kesho kaka, kesho yako ni ndefu sana kuliko leo. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, niende STAMICO. STAMICO ni shirika la serikali iliyoanzishwa mwaka 1972. Hayati Baba wa Taifa alivyoanzisha STAMICO, lengo lake maeneo yote ya kimkakati, madini yote ya kimkakati yawe chini ya STAMICO. Lakini leo hii, I understand to be corrected, STAMICO kwenye gold active license ni leseni moja tu ya STAMICO Gold. Sasa hizo zingine zimeenda wapi? Na kama kuna idadi ya leseni zimefutwa na STAMICO na Tume ya Madini, utuambie sababu zilizopelekea kufutwa hizo leseni unafaa kufanya majumuisho. Na kwa nini tunafuta leseni hii? Nani, Tume ya Madini ni taasisi ya serikali, STAMICO ni taasisi ya serikali, kwa nini mfutie mwenzako? Na fedha zinazokusanywa na STAMICO zinakwenda hazina. Tumekwama wapi?
Hili ni jambo ambalo ningependa kusikia kauli yako juu ya hili. Eneo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, kaka yangu Mavunde, Buhemba kaka. Buhemba, take action. Buhemba ni leseni ya STAMICO, lakini inaonekana iko inactive, inakwenda kwenye default stage. Brother, irudishe STAMICO. Hilo ni kala moto, tunafahamu na kuomba simama imara, tutakusaidia. Rudisha Buhemba STAMICO. Eneo lingine Mheshimiwa Spika ni kuhusu machimbo ya Kigosi iliyokuwa hifadhi ya taifa, sasa iko TFS. Tusaidie Mheshimiwa Waziri, nieleze, nafahamu kukuwa na mchakato wa kutoa leseni, umefikia hatua gani na STAMICO ana nafasi gani eneo hilo? Kaka, simama imara, umepewa instrument ya kwako, si ya mtu mwingine. Tutakusaidia. Tunafahamu maamuzi ni magumu, lakini fanya tu maamuzi, kesho Mungu atakutetea. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo nataka nilizungumze hapa bayana, tunafahamu tuna uhaba wote wa dhahabu, naamini reserve ya gold. Sisi leo hii BOT angeweza kununua STAMICO dhahabu, lakini BOT anaenda kununua dhahabu kwa wachuuzi wadogo wadogo ambazo ziko chini ya viwango. Sasa STAMICO ilikuwa na uwezo wa kuzalisha dhahabu na tuna refinery nyingi sana hapa nchini. Tungepata dhahabu hapa na ingeuzwa, STAMICO angemuuzia Benki Kuu na Benki Kuu angeuza nje ya nchi, tungepata fedha ya kigeni. Hatuna sababu kama nchi yenye dhahabu ya kutosheleza tukawa tuna uhaba wa fedha ya kigeni. Kaka, kazi kwako. Eneo lingine Mheshimiwa Spika, kuhusu task force. Task force ni chombo kinachoundwa kutatua changamoto ya muda mfupi. Hivi mpaka leo task force ipo inafanya nini? Kamati ya ulinzi na usalama huko iko chini ya DC, hawawezi kufanya hizo kazi. Sasa ombi langu Mheshimiwa Naibu Spika, waziri anapoenda kuhitimisha anyambie, je, tuna haja ya kuendelea na kuwa na task force? Kama kuna haja, ni muhimu sasa task force ikawa chombo kilichopo kwa mujibu wa sheria. Maana sasa hivi hiyo task force haipo kwa mujibu wa sheria, ni instruction ya waziri. Sasa kama mnadhani task force ina umuhimu wa kuendelea kuwepo, ni muhimu sasa ikawa kwa mujibu wa sheria. Lakini mwisho, Mheshimiwa Spika, jambo ambalo ningependa pia niliweke bayana hapa kwenye sekta hii muhimu kwa taifa letu ni swala la nafasi ya kamishna wa madini, Wizara ya Madini. Hapa tuna tume ya madini ambayo ndio anasimamia maeneo yote nchi nzima. Wizarani kuna mtu anaitwa kamishna wa madini, ana nafasi gani? Kazi yake ni nini? Tunaambiwa anamshauri waziri, lakini pia tume ya madini bado inakushauri wewe Mheshimiwa Waziri. Ninaona sasa umefika wakati wizara yako Mheshimiwa Waziri itazame upya nafasi ya kamishna wa madini wizarani. Ni muhimu ikaondolewa ili kusudi sisi Watanzania tuone matumizi mazuri ya fedha za serikali.
Asante Mheshimiwa Kunambi. Mengine mwandikie waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Mengine mwandikie waziri. Mheshimiwa Magesa, jiandae. Mheshimiwa Kanyasu, jiandae. Mheshimiwa Dr. Mabula.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa